Kwanza kabisa hii location fulani hivi imekaa kinyamanyama, but before that inabidi tuzungumze kuhusu Kunda Nails. Kunda Nails ni kitu gani na Beauty Glam ni nini?
Kunda Nails ni beauty point ambayo inajihusisha na kutengeneza kucha na kope. Hasa hasa anahusika kutengeneza hizo kucha ni mdada. Kwa hiyo na deal na wale wanawake wote ambao hawapendi kutengeneza kucha na wanaume, hawapendi kushukwa na wanaume. Kwa hapa ndo point yao.
By the way, Kunda ni nani?
Kunda ndo mimi hapa naitwa Kunda Nsia Mboya, ila Kunda it's like nimeifupisha.
Kwa nini uliamua kuswagalize jina yani tukalitoa kwenye urefu wote tukasema acha tupoe na hili jina dogo la brand? Kwa nini uliamua hiyo?
Kwanza Kunda ni unique, ni jina unique, alafu ni yani ni jina la kilugha, yani kikabila. So ni unique. Huwezi ukakuta sehemu nyingine Kunda Beauty Glam, no.
Yes, katika selection ya biashara zako umeamua kudili na kina dadas. Kwa nini kina dada au uliwahi kufanya biashara nyingine nje ya hii hapa ukaona acha niachane nayo nije nicheze na kina dada?
Cha kwanza napenda urembo. Kwa hiyo nikaona kama napenda urembo nitapata na wenzangu ambao wanapenda urembo. Nikaamua kujikita kwenye hilo swala, especially kucha na kope, yes.
So mtu akija hapa Kunda ategemee kukutana na huduma zipi hasa?
Ategemea kukutana na huduma za kope, kucha, kusugua miguu, kufanya waxing, kufanya brows na huduma zingine, massage na kila kitu, especially massage ya miguu.
By the way, napataga changamoto sana kufahamu hasa kuhusiana na swala zima la kope. Kope zinapachikwa vipi au kuna aina ngapi za kope? Hebu tupe tupe hapa tuzijue ili tusiwe tunapigwa pigwa, usijua washikaji ndio kuja kuchangia changia nini.
Kope zipo aina nyingi, ni kama tu mtindo wa nywele. Kwa hiyo kuna classic, hybrid, volume, mega volume, wispy, anime, wet set, zote tunazitoa.
So mtu akija hapa kwako ana uhakika kupata huduma zote hizo.
Yes, na pia natoa huduma ya kufundisha kwa wasichana wote ambao wanahitaji kujifunza kucha, kope na nafundisha. Kama unavyoona kuna wanafunzi hapo wanaendelea na masomo, so hivyo.
Yes, safari yako ya biashara mpaka so far ilianzia wapi mpaka unafika hapa sasa?
Nilianzia chuo, nimesoma UDOM, kwa hiyo nilianzia chuoni pale, nikawa natengeneza wanafunzi wenzangu hostel, kwa wanaonifahamu nafikiri wanaweza wakashuhudia. And mpaka sasa pia wameendelea kuwa wateja mpaka hapa. Nilifungua ofisi nilipomaliza chuo, sikutaka kuajiriwa. Kwa hiyo ndo mpaka sasa.
Talk to us nice kwamba uliweza vipi kubalance masomo at the same time unafanya biashara kama hii hapa ambayo muda mwingi naona yani ni biashara ambayo inakuwa busy always. Yani uliweza vipi kubalance mambo yako?
Most of the time nilikuwa nafanya kwa appointments na hata sasa pia nafanya kwa appointments. Kwa hiyo at my free time baada ya classes nilikuwa nafanya hiyo huduma especially usiku. Kwa hiyo appointments kuanzia saa 11 mpaka usiku nafanya na zile weekends, kwa hiyo hivyo. Na hata sasa pia nafanya kwa appointments kulingana na schedule.
Ilikuwa haikubani sana kwa maana ya kwamba the time ambayo unafanya kazi zako, the time inabidi usome, lakini the same time inabidi umzingatie baby. Ilikuwa haikubani kwenye kubalance vitu vyote kwa wakati mmoja?
Ukitaka kufanikiwa kwenye biashara achana na mapenzi.
So nataka tuambie kuingiza kabisa hivi vitu.
Yani achana navyo. Ukitaka kufanikiwa kwenye biashara hata sasa hivi achana nayo.
So far uko single?
I can't say, there's no ring on my finger, so.
So maana yake harakati bado zipo. Big time. Wakati nimepewa script kwamba inabidi tuje tukutembelee Kunda, niliambiwa ukiachana na swala zima la biashara kuna vitu vingine anadili navyo hasa. Ni kitu gani hasa?
Mimi ni mfamasia.
Famasia by professional.
Yes, by profession.
So mtu akija hapa kwa Kunda anataka labda huduma kama ya kucha, manake treatment zake zinaanzia sio tu kwenye swala zima la kupewa huduma ya kucha, anapewa hadi ushauri pia.
Nakupa ushauri wa kucha kama kuna kucha imeharibika au kama kuna changamoto yote ambayo unaipitia, ninakushauri, especially hata kope ninakushauri, hata kwenye kitu gani pia nakushauri. Yani in any way ukitaka kuanzisha biashara ya urembo nakushauri pia. Kwa hiyo you're welcome.
Kwa nini haukuwaza hasa kuhusiana na famasia kwamba mimi kwa sababu tayari ni mfamasia naweza nikafungua biashara ya pharmacy kwa maana ya madawa, ukaamua focus tu na kwenye masuala mazima ya urembo?
Biashara ya urembo naona inaendana pia na pharmacy. Kwa hiyo I do beauty na pia nafanya pharmacy. So there's no problem.
Okay, ukikutana na msanii ambaye anaweza akamanage time at the same time anafanya muziki lakini pia anafanya swala zima la biashara za urembo na kadhalika, wewe unamchukuliaje huyo msanii?
Nachukulia vizuri.
They told me kwamba unaimba hip hop.
No, siimbi, sijawahi hata kufanya chochote cha kuimba.
Acha basi.
Sijawahi.
Ni aina gani ya muziki hasa wewe unapenda kutembea nao ama kusikiliza zaidi nje ya muda wa kazi au hata ukiwa kazini kwako?
Amapiano to the world.
Ni mambo ya kwenda juu ya meza au sio?
No, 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 lakini napenda amapiano. Sio kwamba napanda juu ya meza au nini, no, no, no. Ila
Why amapiano?
ni mziki fulani ambao pia hata kama nimechoka unani light up the mood. Yani unani light up the mood, nafurahia na wateja. Yeah, so inakuwa a very healthy environment kwa wateja kukaa na kusubiria foleni.
Tunaambiwa ukienda saluni za kike lazima utakutana na mziki, yani haunaga mziki tofauti na za kiume, kwa sababu stori zao nyingi zina, yani oh, story tu zinatosha kukava na nilii ya muziki. Kwako wewe hapa the same situation hatuoni mziki, kuna ukweli kwamba story ule umbea unakuwa mwingi sana kiasi kwamba una cover space ya mziki?
Cha kwanza ninahudumia watu kwa appointments. Kwa hiyo unakuta hamna watu wengi. Kwa hiyo unakuta ni mimi na mteja. Kwa hiyo what we talk it's between mimi na mteja. Kwenye swala la lashes, I like being quiet. Yani natakiwa ninyamaze ili mteja apate muda wa kulala. As you can see, kitanda kiko very comfortable, kwa anatakiwa alale. Kwa most of the time tunakuwaga tumenyamaza. Yani most of the Yes.
So hiki ni kitanda kumbe. Hapa anafanyiwa nini hasa mteja akifika? Hebu nitoe ushamba sasa nielewe kwenye kitanda.
Hapa kwenye hichi kitanda unalala, unalala, mteja analala, mimi nakaa pale naweka kope. Kwa hiyo natakiwa ninyamaze, namfunika vizuri, anakuwa very comfortable. Kwa hiyo umbea umbea sio nini, kwa kweli hamna. Most of the time tunakuwa tumenyamaza na tunaenda kwa appointments. Tuko
Big up. Changamoto ni nyingi sana kwenye biashara, kuanzia mtu anaanza at mid table, lakini pia mpaka anafika mwisho. Kwako wewe ni changamoto zipi hasa ambazo umekutana nazo kwenye biashara so far mpaka hivi sasa, lakini ukasema siwezi kuquit, lazima niendelee na mapambano?
Changamoto ni nyingi, especially kwenye swala la mtaji. Yes, kumanage biashara. Yani changamoto ni nyingi, kukutana na trouble, some clients, hivyo. Yani changamoto ni nyingi sana, lakini we push regardless.
Kwa mfano ni changamoto ipi hasa kwa client ama wateja hapo uliwahi kukutana nao ikabidi sasa hii bwana huyu yani ikafika tu ukatamani hata umjibu ovyo, lakini kwa vile ndo mteja sasa acha ni cheze naye vizuri?
Changamoto ya wateja ni kujibu vibaya au ile kukutreat vibaya, kwa sababu amekuta ni mdada unatengeneza kucha, kwa hiyo anakuona mbona kama yani wewe hujayapatia maisha kabisa, anakuona sasa kweli unatengeneza, nyie ndio mnaotengeneza kucha, anaondoka. Kwa hiyo unakuta hatuwezi kumhudumia au kumsugua miguu, mwingine anakataa kwa sababu ni wadada, anataka kusugua miguu na wakaka. Kwa hiyo tunaambia hatuna wadada, I mean hatuna wakaka, sisi tunafanya tu wenyewe, kama hutaki basi. Kwa hivyo kuwa rejected, hiyo ndio changamoto ambayo tunakutana nayo.
Ulishawahi kutapeliwa kwenye kazi kama hii?
Yes, nishawahi kutapeliwa.
Hebu tupe hiyo story ilikuwaje?
Ni mteja alikuja kwa appointment, kwa hiyo akafanya booking, akafanya huduma, yeah, alifanya huduma. Na hiyo story pia nilishaitoa kwa ambao wanafuatilia account zangu za social media, nishaitoa. Akawa hajatoa hiyo amount, alikuwa anamtegemea bebi wake aje amlipie. Kwa hiyo bebi wake hakufika mpaka saa 8, alikuja saa 3, saa 3 yes, mpaka saa 8 bebi wake hajafika wala nini. Kwa hiyo sasa hivyo kabidi sasa tutafute mtu aende naye hotelini akapewe hela na huyo bebi mtu, mambo yakawa mengi. In short, bodaboda kurudi na hela, and that's the way it was.
Big time ni changamoto za biashara kama tulivyosema. Location yetu ambayo tuko nayo ya ofisi yetu hapa kidogo ni kama ni eneo ambalo lina story nyingi sana nje ya pazia, kwamba ikifika mida fulani kidogo mambo yanabadilika hapa ha? Kwako wewe changamoto ya hiyo labda ya kuwepo kwa madanguro, changudoa haijawahi kudisturb ama kukusumbua kwenye biashara yako?
Haijawahi kunisumbua kwa kweli.
Na ninaona tu yani haijawahi kunisumbua kwa sababu mimi nimeposition ofisi yangu kwa ninavyotaka mimi. Sijawa position kwamba mimi hao ndo wateja, hapana. Yani sijawa position kwa namna hiyo. Kwa hiyo what I do ni mimi na ofisi yangu, sijajihusisha na hizo mambo yao kabisa. Kwa wao wafanye kama wao, ila sisi tunafanya biashara ambayo tunajua customers wetu ni wapi. What we look ni location. Kama location yangu inafikika, ni geographically conducive kwa mtu kufika, parking ipo, I'm good.
Yes, katika harakati zako zote za upambanaji haujawahi kufikiria kufika level kama ile, kama mwanadada kwamba sasa na mimi maisha yamekuwa magumu, ni chip in huku? Lakini pia unawashauri vipi hao ambao wao ikifika mida ya jioni wao ndo wanaingia kazini?
Kwa kweli mimi katika maisha haya nimejifunza kitu kimoja. I can't judge anyone. Yani siwezi kumjudge mtu. Kwa hiyo ninavyomuona yule dada pale anafanya biashara, ninachoweza kufanya ni kumwombea Mungu amsaidie na yeye aweze kupata kitu atoke kule. Kwa hiyo siwezi kujua situation anayopitia mpaka amekuwa pale. Na ni kingine ninachomshukuru Mungu ni kwamba Mungu amenipa neema mimi kuwa na kipaji, niendelee kukitumia bila kumjudge. Kwa hiyo aendelee na kitu ambacho anaona anafanya, lakini at the same time pia namuombea Mungu aweze kumvusha hapo.
Kwenye ofisi yako hii kuna wanaume ambao pia wanakujaga kupata huduma au ni kina dada tu?
Wanaume wapo, tunahudumia pedicure. Pedicure, yes, tunasugua miguu na kufanya massage. Wanaume wapo wanao book na ni private appointment, maana mostly hawapendi kupanga foleni pamoja na wadada. Kwa hiyo utabook muda wako, tutakuhudumia vizuri, then you're good to go.
Turudi kwenye massage hapo. Kuna story nyingi sana hasa kuhusiana na massage, kwa maana ya unapoenda kumtreat mteja wa kiume waga kuna mambo nje tofauti na biashara husika. Wewe kwako ushakutana na hali kama ya kwamba imetokea mteja yana hahitaji tena huduma ambayo umeipeleka, anahitaji huduma kutoka kwako nyingine tofauti na.
Cha kwanza, sifanyi home service kwa wanaume. Cha kwanza. Cha pili, hatufanyi body massage. Cha tatu, tunafanya appointment based ndani ya saluni. Kama unavyoona ninafanya kazi kwa hao ndo watamhudumia kwa wakati huo. Kwa hiyo hatuja create any room kwa ajili ya hizo entertainment, na pia tunafanya in a professional way. Tunafanya in a very professional way, kwa hiyo hamna entertainment.
Sasa umeniambia kwamba wakija wanakuja na appointment na wahitaji kukutana na foleni kubwa ya kina dada, si ndio? So manake the time wanapokuja, manake nyinyi mnazuia wateja wengine wasiingie kwanza.
Kwa appointment nafikiri unaelewa. Appointment ni unakuwa una schedule muda wako na huo muda ni unatakiwa uwe ndani ya huo muda. Ukishapita ni muda wako umepita and you have to pay a fee au tuta reschedule. Kwa wateja wote ambao wameshakuja na wanaendelea kuja, wanaelewa kwamba unatakiwa ufanye appointment na muda huo unatakiwa uje. Usipokuja no service mpaka muda mwingine ambao tuta reschedule. Sasa ndio hiyo utasubiria.
Okay.
Utasubiria tutakuhudumia.
Kina dada wengi sana wako mtaani na wana professional mbalimbali. As told us kwamba wewe una pharmacy, si ndio? Kuna mwingine labda ni engineer, kuna mwingine ana mwanasheria, anatamani awe na mafanikio lakini anasubiri nafasi ya ajira ndio afikirie kwenda sehemu fulani. Kwako wewe unamshauri vipi mdada kama huyo?
Mimi namshauri tu kupambana, kutafuta skill. Mimi naona skill haizeeki. Skill haizeeki. Skill ni skill. Mimi hata nikilala ndani baada ya miezi 3 nitarudi kupaka rangi. Nitarudi kutengeneza kope. It's a skill. Kama unavyoona wanafunzi wako hapo wanatafuta ni skill. Kwa hiyo being an engineer doesn't mean kwamba hauwezi kufanya biashara zingine. Unaweza ukafanya, you can study something else. Unaweza ukajifunza kitu kingine, ukafanya.
Wanasema ili twende mjini lazima pawepo na sponsor. Kwenye biashara yako vipi?
Sina sponsor yoyote na hakuna mkono wowote wa mtu ambaye amejihusisha. Kama yuko na asimame. Hayupo.
Digital platforms ni nyingi sana kwa maana teknolojia imeendelea kwa namna moja ama nyingine. So kuna mtu anatamani kujua kwa Kunda anaweza vipi kuwapata kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwenye mawasiliano direct, na kupata vipi ili kuweka appointment kwa naye kuona aweze kufika hapa.
Cha kwanza kuna Instagram account ambayo inaenda kwa jina la Kunda Nails and Lashes Dodoma. Kuna TikTok account ambayo inaenda kwa Dodoma Nails and Lashes Dodoma au Kunda Nails and Lashes Dodoma.
That's it. Kwa hiyo kuna mawasiliano, kuna una book appointment yako au unaweza ukaja kwenye Bolt unaandika Kunda Nails and Lashes Dodoma. Kama ni unakuja na map pia unaandika Kunda Nails and Lashes Dodoma. Yaani huwezi pata shida kufika hapa. Ni sehemu ambayo inajulikana, chako ni chako, uwanja wa Fisi, msikiti wa Swali kabla hujaswaliwa. Kwa hiyo unaweza ukafika at any time. Karibuni sana sana sana.
Kwa mawasiliano, namba za simu zipi kwa mtu akitaka kuweka appointment?
Mawasiliano ya simu ni 0625977718.
Sawa, Dodoma imechangamka so far na ni tofauti na sehemu zingine. Wewe ni mzaliwa hapa hapa Dodoma?
Hapana, mimi sio mzaliwa hapa hapa. Hata lafudhi si unaisikia, mimi ni Mchaga.
Mchaga. Kwa nini tumeichagua sasa Dodoma ndio sehemu yetu ya kufanyia biashara ama harakati zetu na tukaachana na kwenda kucheza labda na Moshi, Arusha na kadhalika?
Dodoma ni mji ambao unakuwa na pia nimesoma hapa, ni sehemu ambayo at least nimeizoea kidogo, sio sana, kidogo. Kwa hiyo nikaona fursa ya biashara nikaamua kuanza hapa. Lakini hata pia kufungua branch mkoa mwingine inawezekana. But for now nimeamua kukaa hapa na kuona maisha yanaendaje. So far yanaenda vizuri, I thank God.
Katika progress yako yote ya kibiashara toka tumeanza tukiwa chuo mpaka so far tuko hapa, kuna mengi tumekutana nayo hapa katikati, si ndio? Tukio gani kubwa sana ushawahi kupigwa kwenye swala zima la mahusiano mpaka ukasema sasa sitaki tena mapenzi?
Kwa kweli kwenye swala la mahusiano I can't talk about it. Labda tuongelee mambo ya biashara and I'm sharing my personal life. Kwa kweli sipendelei sana. Yeah.
Big time kutoka Kunda Nails and Beauty Glam tumepata kitu kizuri pia. Watakaonufaika ni wafanyabiashara 100 kutoka Materi Real Estate. Sasa baada ya kusikia ofa hii kutoka kwa Materi Real Estate, wewe ulijisikiaje ama ulipokea vipi hasa?
Kwa kweli nilifurahi sana. Yaani wafanyabiashara ni wengi lakini mmenichagua mimi. Yaani nimefurahi sana especially mpaka rangi wa kike. Yaani nilifurahi sana. Mpaka rangi wa kike ni wengi lakini sasa ambao wanajiexpose kama mimi ni wachache. Wengi wanaona aibu hivyo. Hawajikubali, lakini mimi kwa kweli nilifurahi sana na nashukuru sana kwa opportunity hii. Nimepata muda wa kujitangaza na naamini this thing itanisaidia sana kupata a big customer base.
Na kipi cha kuambia cha mwisho wateja wetu?
Cha kuambia ni kwamba karibuni sana, mpake rangi, mweke kope, na wale wote wanaume ambao hawapendi wanawake wao wagusuguswe na wanaume, I'm here kuwahudumia. Yaani mimi ni mdada mpaka rangi, I'm very proud. Yaani dada kucha ambaye yuko very very proud. Kwa hiyo karibuni sana sana sana.
Asante kwa Materi Real Estate, asante kwa Ngasa Media. Hii ni Kunda Nails and Beauty Glam. Fika hapa, pata huduma nzuri na enjoy. Thanks for your time.